Has rallied the Western Kenya region to register as voters in next year's presidential election, warning the region that failure to vote amounts to a biblical sin. Ruto, who spoke from State House, Nairobi, where he hosted church leaders from Bungoma County, further warned the vote-rich, volatile region that a no vote in next year's general election means no development. Here's a report by Apollo Kamau.
Bwana u sehemu ya
President William Ruto on Saturday intensified efforts to consolidate support in the populous Western Kenya region, warning that millions of residents risk missing out on development projects if they fail to register as voters ahead of next year's general election.
Bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea? Maendeleo inaletwa na siasa. Siasa inapangwa na kura. Ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi?
The head of state used biblical analogies to caution the region against voter apathy, saying failure to vote amounts to a sin.
Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa kwa nini? Kwa kura. In the Bible.
The push comes as President Ruto seeks to strengthen his grip on Western Kenya following the emergence of the Linda Mwananchi faction, allied to ODM leaders opposed to his re-election bid.
The road ahead is great, the vision is bold. The opposition will be loud, but be strong, be courageous. Bungoma is praying, Kenya is watching, and God who brought you this far will not abandon you now.
Mheshimiwa Rais, hata kama wewe ni Mkenya mjinga, unaamini wale ambao wanakupigia kelele, kwa nini wale ambao wanapiga kelele? Tumekuwa na by election nyingi hapa Kenya, kila sehemu ya Kenya, mbona hawajashinda kiti hata kimoja? Hiyo inamaanisha kelele hiyo ni kelele yao wenyewe, sio kelele kwa niaba ya Wakenya. Wakenya, they understand where we have come from and where we are going.
Unajua, in the whole Old Testament hakuna kipofu aliponywa, na hiyo muujiza ilitendeka siku ya Sabato. Ukiuliza Mwadventisti leo atakwambia ni siku ya Sabato. Nataka nikuambie Rais, hawa watu wamekaa hapa, kuna vipofu wamepona, kuna vipofu wameona.
The president has in recent weeks toured the counties of Bungoma, Kakamega, Busia and Vihiga in a bid to rally support amid growing political competition in the region. Apollo Kamau, TV47.